Wasafi kuisusia harusi ya Nandy ndiyo gumzo jipya sasa hivi hapa town. Inawezekana pia wewe ikawa miongoni mwa watu ambao wanajiuliza kwa nini sijaweza kuona ushirikiano wowote kati ya Wasafi pamoja na Nandy na bila kumsahau bwana yake Billnass. Tatizo ni nini? Na hawa wote ni wasanii, na kama ambavyo tunafahamu jambo hili la harusi ni miongoni kabisa mwa yale majambo ya heri kuwa ikotokea kwenye maisha ya binadamu yoyote. So hata kama tuna tofauti zetu isibera pia tukaziweka pembeni na maisha yakaendelea. Kupitia usiku wa jana nafikiri pia watu wengi wameweza kuprove kwamba Nandy pamoja na Wasafi official sasa wamefahamu kwamba hawa watu hawako fresh na hawako poa kabisa. Jama, ni kujuze tu kwamba kwenye mziki wa Bongo Flava yako mambo mengi sana ambayo maybe wewe kama shabiki unakuwa huyafahamu, lakini at least hata sisi hapa tunayajua machache, tunaweza kukujuza. Nafikiri pia hili lilikuwa ni moja kati ya swali ambalo nimeliona watu wengi wanajiuliza sana kwamba hatujaona Diamond Platnumz akiposti ama kuchangia, na Diamond amekuwa ni mchangiaji mzuri sana kwenye masherehe haya ya watu, lakini kwa Nandy imebidi azime data. Sio mamake mzazi, sio Esma Platnumz, sio Mbosso Khan, sio Zuchu wala sio Rava, sio Lavalava, lakini pia hata watangazaji wengi tu wa Wasafi wameweza kulisusia hili jambo. Kwa hiyo hili ni bifu ambalo ukilizingatia utagundua liko makini sana, ni bifu zito. Sasa hapa ninachokifanya mimi nitakujuza vitu ambavyo vinapelekea wawili hawa kutokuelewana na ni kipi chanzo ambacho pia kinachangia wawili hawa kutokuwa sawa, yani kati ya familia kwa Billnass lakini pia kwenye familia ya kwa Diamond Platnumz. Ni kitu gani ambacho kimepelekea hata wao kushindwa kusaidiana even if kwenye mambo ya msingi kama haya hapa. Ibana, kwanza fahamu kwamba Nandy ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wamewahi kuwa chini ya lebo ya WCB, na Nandy ingewezekana pia alikuwa ndiyo mwanamke alikuwa anakwenda kusainiwa kwa mbadala wa Zuchu. Yani before ya Zuchu basi angetambulishwa kwanza Nandy, maybe Zuchu angekuja, na huenda kama angetambulishwa Nandy hata Zuchu asingeweza kuja. Kwa hiyo hii hapa nakujuza kama ulikuwa hujui, fahamu kwamba Nandy amewahi kuwa lebo ya WCB mwanzoni kabisa, alikuwa ni mshirika mzuri tu ambaye alikuwepo pale, but alikuwa bado hayuko signed under WCB. Lakini kitu kingine pia cha kukufahamisha, nikukumbushe pia hapa wakati naendelea, unakumbuka kuna nyimbo alitoa Mbosso Khan, mle ndani alikuwa amemdisi Billnass, anasema watu wanajiuliza Billnass amefuata nini kwa Nandy, alafu Baba Levo akasema kamserereko. Hii ni miongoni pia mwa nyakati ambazo sisi tulikuwa tunajua kwamba Wasafi na watu kama kina Billnass hawako poa, so tulijua tu hawatoweza kuja. Kwa hiyo ziko mambo unatakiwa unazifahamu, na unavyokuwa karibu na TV yako kama hivi unakuwa unapata mambo mengi kibao muhimu ambayo utakuwa uyajue, maybe huyajui tu kutokana na kukaa mbali na hii hapa TV yako. Sasa nakujuza haya hapa mambo muhimu kabisa ambayo utakuwa uyafahamu na kwa kupunguzia pia ukakasi. Nikujuze tu pia kwamba kitaalamu unaambiwa za kuambiwa unatakiwa unachanganya na zako, kwa sababu mi nakupa real story, lakini wewe ndio utachagua sasa kujua kwamba hii kweli ilifaa kuwa chanzo cha wao kutokuwa na maelewano au ati. Jambo jingine ambalo nataka kufahamisha ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Ruge Mutahaba ni watu ambao walikuja kuwa kwenye bifu zito sana lililopelekea hata nyimbo za Wasafi kutokupigwa Clouds FM, lakini pia Clouds TV, kiasi kwamba kukawa na uhasama mkubwa kati ama gepu kubwa kati ya watangazaji hata wa Wasafi pamoja na watangazaji wa Clouds FM kutokuwa na maelewano. Hii yote ilikuwa inasababishwa na watu wawili, Chibu, ukizingatia pia kulikuwa kuna uhasama mwingine wa Nandy. Huyu Nandy akaja kuwa na mahusiano tena na Ruge Mutahaba ambaye ni adui mkubwa wa Diamond Platnumz. Tunafahamu hivyo. Hii story ni nzito ya Diamond na Ruge, nimewahi kuielezea hapa. Kama ukupata bahati ya kuisikiliza basi nikupe pole, lakini viko vitu vingi unatakiwa uzifahamu. Mimi najaribu kudokoa vile muhimu tu ili kuokoa time yangu na yako pia tuweze kuelewana hapa. Utajua kwa nini vitu havikuweza kwenda sawa pia kama hivyo. Lakini pia imeenda mbali, baadaye imepelekea baada ya Nandy kuwa na mahusiano na Mheshimiwa Ruge na walitakiwa pia waweze hata kufunga ndoa. Hapo ndio ilibidi iwe chanzo cha ugomvi kati ya Nandy pamoja na Chibu, kwa sababu Nandy pia ilibidi asapoti ugomvi wa Baby na kutokuwa na maelewano na Wasafi. So ilipelekea pia hata wakati Wasafi anafanya Wasafi Festival, Nandy yeye akiwa na Nandy Festival yake bwana, Ni kama yani ni vitu fulani vizito, lakini mpaka hapo kuna point fulani unakuwa unanielewa. Hey, hili jambo litakiwa nipate time hivi kama dakika zangu 30 nikupe mwanzo mwisho, japo nilikuwa nachukua point kidogo tu muhimu, then nikujuze kitu gani ambavyo vimesababisha wewe kutokuwa na Wasafi wakishiriki hili jambo, lakini chanzo ni mambo za Clouds na mambo za Wasafi. So Billnass pia sasa hivi ameingia rasmi kwenye hili bifu kwa sababu amemwoa Nandy na Nandy haelewani na Wasafi. Mara mwisho tulisikia kwamba alipoulizwa, nafikiri Nandy na Zuchu kama wako sawa, alisema tuko sawa, lakini tunajua hawako sawa bwana. Sasa kwa kama wangekuwa sawa basi hata Zuchu angeweza kuhudhuria kwenye hii sherehe ya Nandy kuweza kumsupport, lakini umeona Nandy amemute, hajaposti chochote, ndio kwanza yes, Zuchu kumlazi, ndio kwanza anaendelea na maisha yake. Tunaona yuko gym, anafanya tu mitikasi zake nyingine huko bwana. Haya mambo ni mazito. Nimekupanga pia kwamba time yangu ikiniruhusu next time nitazungumza kiundani kabisa, nitaanzia huko sababu za Nandy kuaga hapo Wasafi na kwa nini aliondoka, ilikuwaje kuwaje mpaka Chibu na mzee Ruge kuanza kuzinguana mpaka Nandy pia akaingizwa kwenye beef na mpaka leo unaona vitu haviendi sawa kwa upande wako. Viko vyanzo vingi vinavyohusisha mabifu yao hawa watu, and I believe pia nitaendelea kuangalia namna ya kuvifanya. Nafikiri sasa hivi mpaka Bi Hadija Omar Kopa mamake na Zuhura hajaweza kuhudhuria kwenye hii sherehe. Jama, jambo ni zito hili. Mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber. Sijamuona hata Juma Lokole pale. Next time nitakuja kukujuza mengi, nimekupanga. Tuonane next time.